Eyo, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, hujambo na karibu katika ulimwengu wa matukio, burudani na habari mbalimbali zinazokujia kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Ndugu mpenzi mtazamaji, kuna baadhi ya mambo ambayo tunaweza kuchagua binadamu, lakini kuna mambo mengine ambayo hatuwezi. Kwa mfano, tunaweza tukachagua mahali pa kuishi, lakini hatuwezi tukachagua ni wapi tukazaliwe. Tunaweza tukachagua ni chakula gani nile, lakini kamwe hatuna nguvu wala uwezo wa kuchagua ni wakati gani tufe. Sasa kwa nini nimeanza hivi? Ni juu ya kinachoendelea saizi kwa raia wa Afghanistan. Hali ni mbaya, changamoto ni kubwa. Ndege kubwa la Kimarekani lilokuwa linaondoka limedandiwa na baadhi ya watu wengi sana wa Afghanistan na kupelekea baadhi ya vifo vya wengine ambao walining'inia katika ndege hiyo baada ya kudondoka. Watu ni wengi ambao walidandia kwenye hiyo ndege na ndege ilipofika angani walianguka moja kwa moja, kitu ambacho kimepelekea vifo vyao. Lakini mbaya zaidi ni taswira kamili ambayo inaonekana saizi nchini Afghanistan kwa raia wake wengi wakihaha kupata nafasi walau hata tu kwa kudandia ndege ya Marekani iliyokuwa ikinoa nanga katika nchi yetu, nchi hiyo ambayo wengi walihisi kuondoka kwa wanajeshi hao wa Kimarekani ni hatari zaidi kwa sababu mazingira ya Afghanistan yanaathiriwa zaidi na uongozi mpya wa wanamgambo wa Taliban. Wengi wa wananchi wa Afghanistan wametaharuki sana mara baada ya wanamgambo hao ambao wanatumia itikadi kali kuongoza eneo hilo. Hii ni muda mfupi mara baada ya nchi za magharibi ikiongozwa na Marekani kuamua kwamba wanajeshi wake wanatakiwa kuondoka nchini humo, na mara baada ya Afghanistan kutaka kuingiliwa katika operesheni zao za kijeshi, hawakutaka baadhi ya nchi za magharibi ziguse eneo hilo kabisa. Lakini miezi miwili tangu Marekani na wafuasi wake walipowatoa wanajeshi wao, serikali ya Afghanistan imebanduliwa tena na kuingizwa chini ya wanamgambo wa Taliban. Mbali na hiyo pia, milio ya risasi na silaha za moto zimesikika maeneo mbalimbali za uwanja wa kimataifa wa Kabul huko nchini Afghanistan, huku kundi la Taliban likifaulu kuteka maeneo tofauti tofauti ndani ya nchi hiyo. Wananchi wengi wamekimbia maeneo ya makazi yao na kukimbilia uwanja wa ndege ambao Kabul ndipo uwanja huo mkubwa ulipo, na kuweza kupata nafasi hata tu ya kutoroka kwenda nchi jirani. Lakini wapiganaji na wanamgambo wa Taliban tayari wameshapata taarifa kwamba kuna raia wengi wanaokimbilia katika uwanja wa ndege na walishaanza kurusha risasi maeneo tofauti tofauti na kuzuia ndege zingine zote kupaa angani. Maeneo mengine ambayo yametekwa na wanamgambo hao wa Taliban ni pamoja na bunge la nchi hiyo, ikulu ya rais na majengo yote ya serikali ya Afghanistan. Kwa lugha nyepesi, ni tayari nchi ya Afghanistan imeshapinduliwa. Mara baada ya kufika uwanjani, safari zote za ndege katika nchi ya Afghanistan zimepigwa stop. Kupitia ukurasa wa Millard Ayo, wao wameandika hivi: nchi ya Afghanistan, raia wameendelea kupata hofu mara baada ya wanamgambo wa Taliban kuuzingira mji mkuu wa taifa hilo Kabul. Mataifa mengi yameanza kuhamisha raia wao kutokana na hofu ambayo inaendelea huko, huku mamlaka ya viwanja vya ndege nchini humo ACAA ikitangaza kufuta safari za ndege za kibiashara na kusema anga lake litatumiwa na ndege za kijeshi pekee hadi pale kutakapotolewa tangazo jingine. Mapema leo hii ACAA ilitangaza kufunga eneo linalotumiwa na wasafiri wa kiraia kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Hamid Karzai uliopo mjini Kabul.
Video zimesambaa nyingi sana zikionyesha abiria waliofurika katika viwanja mbalimbali vya ndege wakivutana mashati, kila mmoja akitafuta angalau kijinafasi tu cha kujipitisha ili aingie kwenye ndege ya kijeshi iliyokuwa inawachukua watumishi wa ubalozi wa Marekani nchini Kabul. Ndege hiyo ilivyoondoka na kupanda hewani, raia wengi waliidandia na kuning'inia katika ndege hiyo, kitu ambacho kimetengeneza hatari kubwa zaidi ya maisha yao binafsi mpaka wengine kupoteza uhai. Jambo la kujiuliza ni kwamba kwa nini hili jambo linajitokeza saizi katika nchi ya Afghanistan? Wengi hawajui chanzo cha kundi hili la Taliban kuchukua dola, na kwamba wengine unaweza ukahisi limeanza jana. Sasa nini kilichosababisha ama chanzo kikubwa cha mvutano huu? Nikusihi ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa hii video. Ni sekunde chache, dakika chache zilizosalia, nikimaliza kukuelezea ni namna gani ama ni nini chanzo cha watu hawa kugombana wao kwa wao. Lakini kama bado hujasubscribe, pia bonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe, kisha alama ya kengele itakayokujia. Kwa kuigusa alama hiyo ya kengele utakuwa umetisha vibaya mno, maana utapata video zetu zote muda mfupi tu pindi zinapopandishwa hewani. Hakutokuwa na haja tena ya kuomba link mtu akutumie ili uweze kupata video zetu. Sasa miongoni mwa sababu mojawapo ambayo inatajwa sana kusababisha ugomvi katika nchi ya Afghanistan, kwanza ni msimamo ama mlengo wa dini. Wataliban wengi wanasema ni wao hawa ni raia wa Kiislamu wenye msimamo ama itikadi kali. Tafsiri kubwa imegawanyika kulingana na maeneo. Raia wanaoishi Taliban ambao ndio wanaoishi Afghanistan ambao asilimia kubwa wanaunga mkono Taliban, wanasema Taliban wao si waasi wala si magaidi, ila wanapambana vita ya Allah. Wao wanapambana ili kuondoa udhalimu na uharibifu katika serikali ya Afghanistan. Tafsiri ya kuwaita Taliban kama magaidi hii inatoka katika nchi za magharibi, akiwemo Marekani ambaye anatambua kama kundi hilo ni la kigaidi, wakati wao wakisema wanang'ang'ania haki yao. Kiuhalisia, katika nchi nyingi za Kiarabu hakuna neno demokrasi ambalo linatumika. Miongoni mwa vita kubwa ambayo Wataliban hawataki kuisikia na hawaipendi kabisa ni juu ya serikali yao kuzungumzia ama kujaribu kujikita katika mambo ya kidemokrasia. Wao wanaamini kwamba wana uwezo wa kuendesha mambo yao wenyewe kwa kutumia taratibu zao zenyewe za kidini, lakini pia na misingi mingine. Hivyo hakuna ulazima wa kwenda kuiga na kufuata taratibu za nchi za magharibi. Wewe unahisi nini kifanyike ama unawazungumziaje raia wa Taliban ambao mpaka sasa wa Afghanistan ambao mpaka sasa hali yao si shwari? Acha comment yako hapo chini nasi tunaibu kujibu kila comment ambayo utaiachia. Nikukumbushe tu kwamba comment zote ambazo unaziacha zina umuhimu mkubwa sana katika familia hii ya Hatua TV. Hivyo acha comment yako nasi tutajibu moja kwa moja. Mpaka muda na wakati mwingine tutakapokutana hapa hapa, nikukumbushe tu kwamba Hatua TV with you everywhere.